Ikiwa ni siku chache tu tangu Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza kufanyika kwa utafiti kwa nini vijana balehe wana matatizo ya lishe ili kuepuka kuwa na taifa goigoi, huku mjadala mkubwa ukizuka kutokana na kauli yake ya kwamba vijana wanahangaika na supu ya pweza pamoja na vumbi la Kongo. Kamera ya Mwananchi Digital ilinasa zogo baina ya wazee na vijana.
Mzungu, mlete mzungu. Asante sana. Wavulana wanakula chipsi na vumbi la Kongo. Mama alisema, sio mimi. Shangilia, shangilia, shangilia.
Na Mwananchi Digital ikaamua kwenda hatua mbele na kuzungumza na wazee pamoja na vijana kutaka kujua pengine zamani hali ilikuwaje, sasa hivi hali ikoje na changamoto ni nini hasa. Hebu usikie maoni ya wananzengo kuhusiana na tatizo la lishe ambalo limekuwa likitajwa kwamba linawakabili vijana kwa kiasi kikubwa.
Mimi Salum Said Ndambwe naishi hapa Dodoma mjini. Nataka nikuambie kitu kimoja mheshimiwa mwandishi wa habari kuhusu vijana sasa hivi wamepoteza nguvu za kiume kwa masuala yafuatayo. Kwanza, vyakula wanavyokula ni vibaya. Wanakula vyakula, wanatumia mafuta mengi, hawali mboga za majani, wanatumia vitu vya hovyo tu ambavyo haviwezi kuwahamasisha kuwa na nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinapotea kwa sababu ya vyakula tu. Hivi vyakula wanavyokula sivyo tu vyakula ambavyo tulivyokuwa tunakula sisi. Mimi sasa hivi unaniona hapa na nguvu za kiume hivi hapa, ukinipa wake wawili naweza nikaishi nao na wasipige kelele yoyote na nikawatimizia wanavyotaka, sababu nakula mboga za majani sana, mlenda, ugali, mtama, situmii samaki, situmii nyama, mafuta yoyote situmii zaidi ya mafuta ya karanga. Kwa hiyo ni vyakula vinasababisha vijana wetu wanapoteza nguvu za kiume. Chukua mfano, vijana wana base kwenye machipsi haya, unakuta machipsi mengine yanapikwa na mafuta ya transformer. Sasa kijana ataacha kupoteza nguvu za kiume? Mafuta ya transformer haya wanapikia chips haya. Vijana wanakula vyakula hawaangalii ni vyakula vipi vya kuweza kutengeneza nguvu za kiume. Wanakimbiwa na wanawake, hawaishi na wake. Kijana anaweza akaoa kesho, kesho kutwa na mwanamke, unamkuta mwanamke anatoka nje ya ndoa kwa sababu hakidhi mahitaji ya, hapati ile dawa ya mumewe, haimfikishi mahali panapotakiwa afike mwanamke.
Ushauri wako ni upi?
Mimi na washauri vijana watumie mboga za majani sana, waache kula vyakula vya mafuta, waache kula machipsi, wawe na mpangilio mzuri wa kuweza kula vyakula ili kurudisha nguvu zao za kiume.
Sasa hivi una kama miaka mingapi?
Na mimi
Yaani miaka yako wewe ni kama mingapi?
nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1940 hapa Mji Mpya Dodoma mjini. Sasa hivi na miaka 82 na miezi 6 na siku.
Watoto wangapi?
Na watoto nilikuwa na watoto 9, sasa hivi nimebaki na watoto 6, watoto 7, watoto wawili wamekwenda mbele ya haki na wajukuu 20 hivi sasa.
Na bado mzigo unaweza kutoka.
Na bado naweza mzigo kutoka. Mtafute kijana, mimi na yeye tutembee kilomita 5 bila kupumzika, nitamwacha nyinyi.
Mimi naitwa Bwana Kim Rajabu, ni mwanamichezo. Tatizo kubwa la vijana wetu ambalo linachangia kutokuwa wanamichezo imara, vyakula wanavyotumia ni vyakula vya hasa, wanatumia vyakula vya chipsi. Kama chipsi, wanapenda sana kula chipsi. Kinachotakiwa ule vyakula ambavyo vinakuleta kujenga mwili. Kwa mfano, unaweza ukachukua asubuhi ukiamka ukunywa chai na vitafunwa kama viazi, mihogo, ndivyo vinafanya mwili unakuwa na nguvu. Sasa hivi vijana walio wengi wanashiriki sana kula chipsi na maji hawanywi. Wanakula chipsi wanaondoka, na maji yanaongeza afya katika mwili wa binadamu. Sasa tatizo moja ndio hilo. Mimi nilikuwa na ushauri wafanye na mazoezi pamoja na vyakula ambavyo vinajenga mwili.
Naitwa Halima Ayubu Majaliwa. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha mipango. Kuhusu madai ya vijana kwamba hawatumii lishe ndio maana wanakosa nguvu za kiume, kwa asilimia fulani ni kweli, kwa sababu sisi ni wasichana tunakutana na vitu vingi. Vijana wengi siku hizi ni wavivu tofauti na zamani. Vijana wengi siku hizi wanapenda kutumia yani vyakula ambavyo havileti nguvu katika miili yao.
Wapo, ila pia na hii inategemea na mikoa. Mimi nimeenda Mwanza, nimeona wanaume wa Mwanza wengi walivyo, kwa sababu wanatumia lishe ambazo kwanza ziko natural, ugali wa dola, masamaki, mboga za majani. Lakini mikoa hii hasa ya Pwani kuna matatizo. So mimi nashauri vijana wenzangu hasa wanaume watumie vyakula ambavyo vitajenga miili yao, vitadumisha masuala yao ya afya, kwa sababu sisi wanawake ndo tunapata tabu.
Kwa hiyo Mwanza uliona nini na Pwani umeona nini?
Mimi Mwanza nimeona wanaume wa Mwanza walivyo a real gentleman, yani hata miili yao, hata kazi wanafanya kazi nzito, tofauti na vijana wa Pwani.
Hata kazi wanaweza.
Kijana wa Pwani huwezi ukambebesha mizigo mizito akaweza kuhimili muda mrefu, tofauti na Mwanza. Hivyo kwa mimi nashauri vijana wenzangu hasa wa Pwani wapenda kutumia vyakula ambavyo vinalishe. Hivyo ni hicho tu.
Kwa majina naitwa Isaac Ngongi, katibu wa Umoja wa Vijana wilaya Dodoma mjini. Kiukweli sisi vijana, kwanza niseme kitu kimoja, tumeunga kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba vijana sasa hivi tuzingatie lishe. Lishe ni muhimu sana. Na kweli kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wanakuwa wanakula vyakula ambavyo havina virutubisho. Kwa mfano chips zinakuwa zina mafuta. Hii imekuwa ikituasili sana sisi vijana, hasa kuwa na nguvu na nguvu zingine za kuhudumia familia. Lakini sisi vijana kwa kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais, kwa kweli tumejipanga sana kutoa elimu ya lishe na kuhakikisha vijana hatuli vyakula ambavyo vina asili nguvu za kiume, zina asili nguvu kama vijana. Mimi kama katibu wa umoja wa vijana natoa rai kwa vijana wote wilaya Dodoma mjini kuzingatia mlo, kuzingatia lishe, kuhakikisha tunaondokana na hili tatizo la upungufu wa nguvu kwa vijana.
Naitwa Watende Amri Mavala, ni katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dodoma. Kuna michezo mbalimbali ambayo imeendeshwa katika viwanja hivi vya Jamhuri Dodoma, ikiwepo kukimbiza kuku, lakini pia kukimbia na majunia, lakini pia tumecheza netball, tumecheza kuvuta kamba, ikiambatana pia na mpira wa miguu wa kiume. Na katika mashindano hayo kwa sehemu kubwa ukizingatia katika eneo pia la kukimbiza kuku, lakini pia magunia, lakini pia katika uvutaji wa kamba, imeonekana watu wazima ambao wanaelekea kwenda kwenye uzee ndio walishika hatamu katika mashindano. Lakini vijana wengi katika mapambano hayo hawakufanya vyema. Kwa naomba nitumie fursa hii kuwashauri vijana, kwanza kabisa ni kuzingatia ni aina gani ya milo ambao wanatumia, kwa maana ya vyakula ambavyo vitakuwa vinatengeneza nguvu njema katika miili yao. Lakini pia sambamba na hilo, wawe wanapenda kufanya mazoezi, kwa sababu hata asili ya wazee wetu au utu uzima wetu, asili ya kufanya vyema, asili ya kuishi vizuri, asili pia kukingana na maradhi mbalimbali ni pamoja na kufanya mazoezi pamoja na aina ya chakula ambayo inatumika. Ukizingatia kupunguza aina ya vyakula vya mafuta mengi, lakini pia vile vyakula ambavyo ni vya asili ambavyo ni fresh. Lakini siku hizi kumekuwa na vyakula vingi ambavyo ni vya kutengeneza, hatupati vile vyakula halisia ambavyo kwa sehemu kubwa pia vinawafanya vijana wakose uimara katika miili yao. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashauri vijana watumie vyakula ambavyo zamani sisi wazee wetu waliviasili, kwa maana ya matumizi. Vyakula vya asili ni bora zaidi. Maoni yangu yalikuwa ni hayo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.